Naam, shukran sana Suleiman Yeri. Bila shaka tumekuwa naye msajili wa vyama vya siasa Anne Nderitu hapa studioni akitufafanulia baadhi ya vigezo ambavyo vimewekwa chini ya sheria kuhusiana na vyama vya siasa. Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Na nimekueleza happy Valentine kwanza.
Yes, asante, asante sana. Happy Valentine pia wewe.
Unajua ni siku ambayo labda ungekuwa kule na unajiburudisha kidogo, lakini
Yeah.
bila shaka
Tumekubali kuja kutumikia wananchi.
tunafurahi sana kwa kuwa nawe hii leo.
Yeah.
Na tumeangazia baadhi ya taratibu. Awali umetueleza kuhusu usajili katika vyama vya siasa, ile sajili ya vyama vya siasa, na ulitueleza kuna nambari ambayo mtu anaweza kutumia kuangalia yuko katika chama kipi, kwa sababu umetueleza kuwa kuna takriban wanachama milioni 24.8 ambao wamesajiliwa katika vyama mbalimbali humu nchini. Haswa hiyo nambari ambayo mtu anaweza kutumia ni ipi?
Ya kwanza ni kufafanua kuhusu hiyo usajili ambao uko wa 24.8 million.
Naam.
Katika hao wanachama kuna zaidi ya 87% ambao wamejiandikisha kama wapiga kura, lakini wao wengine hawajajiandikisha kama wapiga kura.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo register yetu ina wanachama wapiga kura na wengine ambao hawajajiandikisha, kwa sababu kulingana na sheria huwezi zuia mtu ambaye amefikisha miaka ya ujumla ya miaka 18 hata kama hajajiandikisha kama mpiga kura, huwezi kumzuia kujiandikisha kama mwanachama. Kwa hivyo kuna watu ambao ni wanachama lakini sio wapiga kura, na ni chama imewaandikisha na chama inataka watu wote wao.
Naam.
Kwa hivyo ndipo unaona register yetu pia ina watu wengi, kwa sababu kuna watu wako kwa register ya voters na wengine ambao hawako. Tukisema kuhusu namba kutoka siku ya kesho, tunataka mtu ajisajili akiangalia, sio kujisajili, akitaka kujua ya kwamba yeye ni wa chama gani, na atoke na akifungua hiyo namba atajirejista mara ya kwanza. Ni namba *509#. Mtu akiingia kwa hiyo namba, unajua unaidial, itakuuliza maswali ya mara ya kwanza. Lazima itakuuliza maswali, ikuulize wewe ni nani na ID yako ni gani. Sasa ukifinya pia, ukifuata hizo steps za kujisajili katika hiyo namba, then utauliza unataka kuangalia wewe ni membership, wewe ni mwanachama wa chama gani.
Gani?
Sasa itakuletea ikuonyesha wewe ni mwanachama, itakuletea message, ujumbe mdogo ya kusema kwamba wewe ni mwanachama wa hii chama, ni mwanachama wa Pesa Party, au ni mwanachama wa Pikipiki Party, ya Pikipiki Party.
Naam. Pikipiki party.
Ikikwambia hivyo, sasa uamuzi ni wako kama unataka kuendelea kuwa katika hiyo chama. Ukiona uko katika ile chama unataka kuwa, ni hiyo chama ambayo ni chama yako ndio unataka kuendelea kuwa na ndiye wewe ni mwanachama wa hiyo, then unakaa unafurahi na unaendelea kukaa ukiangalia kama bado wewe ni mwanachama wa hiyo chama.
Na ukitaka kutoka pia.
Ukisikia kwamba hutaki kuendelea kuwa mwanachama wa hiyo chama ambao umeona wewe ni mwanachama, kuna pahali ambapo katika hiyo orodha ambayo itakuletea itakwambia unataka kutoka.
Kutoka.
Ukitaka kutoka sasa, ukifinya pale pa kutoka, then utatoka kwa hiyo chama.
Naam.
Kutoka hapo sasa utaenda kwa mitandao ingine, aidha ya chama au mtandao ambao tutapeana, link ambayo tutapeana. Sasa ujisajili kuwa mwanachama wa chama yote.
Kwa pati ambayo.
Mwingine ataenda kwa chama yake ili chama pia ikusajili, kwa sababu vyama viko huko chini mashinani zikisajili watu kama wanachama.
Naam. Na kuna deadline ya usajili, kwa sababu sasa nataka tupeleke hatua kwa haraka kwa sababu ya muda. Kuna deadline ya wale ambao wanataka kujisajili katika vyama mbalimbali, kwa sababu umetuambia *509# kujua chama chako.
Yeah.
Kama hautaki unaweza kujisajili kwa chama kingine.
Na pia kwamba kitabu nikuja hapo ni kwamba bado mtambo wetu wa eCitizen bado unaendelea, sio kwamba tumefunga mtambo wetu wa eCitizen.
Naam. eCitizen bado itaendelea.
eCitizen bado ukienda mitandaoni ya eCitizen bado utaangalia wewe ni member wa chama gani, Na pia unaweza jitoa kwa chama na ujiandikishe kwa chama. Hii ni alternative method, ni method nyingi ili kufikia watu wengi ambao wana simu, na ni simu hata ile simu kidogo tu ya ile tunaita kabambe.
Naam. Naam.
Unaweza angalia kama wewe ni mwanachama ya chama fulani na ukitaka kutoka unaweza toka, lakini kujisajili uende usajiliwe na chama yako au utumie mtambo mwingine, link nyingine ambayo tutatoa pia ya kuonyesha pale unaweza jisajili.
Naam. Na deadline ya shughuli nzima?
Deadline ya hiyo shughuli lazima ukuwe mwanachama wa chama ambayo unataka kugombea nayo ikifika tarehe 26 mwezi wa Machi, mwezi wa tatu.
March. Kabla ya hapo huwezi kujiregister tena.
Baada ya hapo sasa utangoja mpaka uchaguzi uishe.
Baada ya hapo, naam.
Uchaguzi ukiisha sasa tunaendelea vyama vitaendelea kusajili wanachama wake pia.
Na sasa hivi ndio tunaona baadhi ya wanachama ama baadhi ya viongozi wanatafuta tiketi kutoka vyama mbalimbali. Wanaruhusiwa kufanya hivyo kufikia wakati gani? Unaweza kuhama kutoka chama kimoja hadi kingine kufikia wakati gani?
Mpaka hiyo tarehe 26 utatakiwa uhame, utoke kwa hii uende kwa ingine. Ikifika tarehe 26 register imefungwa, ili ifanywe certification na registrar, ili vyama vipeleke kwa tume ya uchaguzi pia, na pia ipeleke kwa ili chama itumie pia katika mambo yao ya kufanya nomination.
Naam. Naam.
Kufanya nomination ya vyama. Kwa hivyo after mwezi 26, tarehe 26 Machi, ikifika sasa hakuna kutoka kwa chama hii kuingia ingine, kwa sababu register itakuwa imepeanwa.
March. Kwa hivyo hata wale ambao wanatafuta tiketi za nomination hawana ruhusa ya kuhama kutoka chama kimoja baada ya tarehe 26 mwezi Machi.
Ya, huwezi hama kutoka kwa hii uende kwa ingine, kwa sababu nominations zitakuwa zikiendelea saa hiyo.
Naam. Na nomination Oh, ndio nilitaka kuuliza zinastahili kufanyika lini?
Zinatakiwa chama, ukiangalia vile gazette notice ambayo tume ya uchaguzi iliweka, ilisema, na ndipo tumechukua katika timeline zetu tukaweka hapo ndani. Tume la uchaguzi ilisema chama ikuwe imemaliza mambo yake yote ya nomination ikifikia tarehe 22 April. Kwa hivyo lazima chama ikuwe imefanya hiyo mabadiliko yake, itafute ifanye nomination imalize na iangalie mambo ambayo ya wanachama yake ambao watakuwa na complaint yoyote, isuluhishe hiyo masuala yote ikifika tarehe 22 mwezi wa 4. Sasa kutoka hapo sasa majina ya watu hao sasa wanapelekwa IEBC ikifika tarehe 28 ndipo hiyo majina inatakiwa kupelekwa kwa tume ya uchaguzi.
Na tumeona wengi wakianza sasa kuingia katika zile ndoa za kisiasa, unataka kuungana na huyu, kuungana na yule mwingine. Hilo pia lina makataa yake, kuna deadline yake na inastahili kuwa ipi?
Kuna katika mambo ya coalition, kushikana kwa vyama, kukua katika muungano wa chama moja ambazo unaweza kuungana mara mbili. Vyama vinaweza kuungana kwa muungano wa kawaida ambao tunaita coalition, ordinary coalition, kama vile tulikuwa na miungano katika uchaguzi wa 2017. Lakini pia kuna sheria imekuja ikasema watu wakitaka kuungana pia wanaweza kutengeneza coalition party. Kama vyama vinakuja pamoja zitengeneze coalition party, lazima zikuwe zimefanya hivyo na zipeane kwa msajili wa vyama ikifikia tarehe 9 mwezi wa 4. Lazima wakuwe wamefanya hivyo ili kutoka hapo tusajili chama ambayo inaitwa Coalition Political Party ikifikia wakati huo. Lakini ukitaka muungano wa kawaida ambao hauna party ndani, ni muungano wa kawaida kama ile miungano ilikuwa mwaka wa 2017. Sasa hiyo miungano lazima ukuwe mumeungana na mumeleta coalition yenu miezi mitatu kabla ya uchaguzi. Hivyo ni kumaanisha kwamba itakuwa tarehe 8 mwezi wa 5. Tarehe 8 mwezi wa 5 lazima watu wakuwe wamefanya hivyo, wale wanaungana miungano ya kawaida kama ile ilikuwako hapo mbeleni. Lakini watu wakitaka coalition party lazima waungane na walete kwa msajili wa vyama ikifikia tarehe 9 mwezi wa 4.
Na alafu kisha tunapoingia katika huu uchaguzi, kile ambacho tumekuwa tukishuhudia katika chaguzi za awali ni mizozo ambayo inaibuka baada ya hii miungano ya kisiasa kubuniwa. Mara unasikia oh, Big Brother anatunyanyasa, anakula pesa zote, mara huyu hakuheshimu mkataba tulioweka saini. Kuna mikakati yoyote ambayo imewekwa kuona mambo kama hayo hayajirejelei baada ya uchaguzi?
Ya kwanza, ukiona sababu moja ya coalition party ni kujaribu kusuluhisha mambo kama hayo. Hiyo ni sababu ya kwanza. Pia kuna regulations ambazo zilitengenezwa na zikatokea 2019. Zinaitwa Regulations 2019 ambayo inakubali msajili wa vyama aangalie kinagaunaga na ndani ya hiyo coalition agreement. Ikiletwa kwa msajili wa vyama, natakiwa angalie ndani kama imefuata mikakati ambayo iliyowekwa. Na ukiona kuna pahali imerengea kidogo, unawarudisha, unawaambia hapa tengenezeni, hapa pengine tengenezeni, mpaka uridhike uone ya kwamba wamefuata sheria na wamefunga mambo ambayo inaweza kuwaletea shida baadaye, kwa sababu coalition ikiwa na gaps na pahali ambapo haijashikana vizuri, hiyo ndio inaweza kuleta tatizo wakati unafanya implementation yake.
Naam.
Lakini tukiangalia na tukisaidiana na vyama itakuwa sana. Pia ni vizuri kusema kwamba vyama pia zimemachua, zimeenda zikimachua kila siku, na zimejua makosa ambayo ilifanyika kitambo, hawataki kuleta. Tumeenda tukiendelea kukua kisiasa pia kama nchi, na vyama pia zimeendelea zikikua.
Kwa neno moja tu tukifunga, unaridhika, unaona kila kitu kitakuwa shwari katika uchaguzi huu, kwamba hata wanasiasa wenyewe wamekomaa, kwa sababu masuala ya ni utovu wa nidhamu ndio yamekuwa mingi. Wewe binafsi unaridhika na mahali ambapo tunaelekea kama taifa tunapofunga kwa ufupi sana?
Ya kwanza ni vizuri kujua institution sio msajili wa vyama peke yake ana jukumu. Kuna washikadau wengine katika hii mambo ya kuangalia mambo ya nidhamu na mambo ya kuona kwamba mambo yote imeenda vizuri.
Naam. Naam.
Kama moja nataka kuangalia kabisa, ni kama vile nimesikia wasikizaji wakisema msajili wa vyama hajapewa jukumu ya kurun parties, hajapewa jukumu ya kuconduct nomination.
Naam. Naam.
Sijui kuconduct kwa Kiswahili kizuri, kuandaa na kumaliza na kufanyia vyama nomination zao.
Kuandaa shughuli ya mchujo.
Bado ni vyama vinatakiwa kufanya nomination zao, na zikienda sana sitake usaidizi ziende kwa tume la uchaguzi, na supervision ya nomination bado iko na tume la uchaguzi.
Naam. Naam. Naam.
Na pia kuna pahali ya chama, kuna pahali ya msajili wa vyama na kuna pahali ya washikadau wengine ambao wako katika uchaguzi.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba sisi tutafanya pahali petu na watu wengine wafanye pahali pao.
Naam.
Lakini nataka kusema kweli tumejaribu, tumeenda tukikua.
Naam. Naam. Naam.
Ukiona uchaguzi wa mwaka huu tunaongelea sera, tunaongelea ideology, sio matusi kama awali.
Naam. Si matusi kama awali. Naam.
Tumeona watu wanaongea wanasema sisi tukipata serikali tutaendesha uchumi namna hii, sisi tukipata serikali wanawake watasaidika namna hii, tukipata serikali wale ambao hawana kazi watasaidika namna hii, tukipata serikali nchi itasaidika namna hii.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mi nataka kusema tumekuwa, lakini tuna kazi ya kufanya kama washikadau na pia kama wanasiasa wenyewe bado wana kazi ya kufanya ya kusema nchi ni sisi.
Naam. Bila shaka. Naam. Naam. Naam, bila shaka nchi ni sisi na ni jukumu la kila mmoja wetu, si jukumu la mtu mmoja.
Na yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Tunafurahi sana kwa kuja na kutueleza kuhusu shughuli nzima ya uchaguzi.
Yeah. Yeah.
Namuona Akisa Wandera na kikundi kizima cha wazungumzaji wa lugha ya King'ong'o wanataka kutuondoa studioni. Tumekuwa naye Maria Atwoli. Maria, sijui kama una la ziada. Unajua leo sijakusikia ukiimba na ni birthday ya mtoto wangu. Maria, unajua umeniangusha Maria. Eh? Mbona sijasikia sauti yako ukiimba happy birthday? Unaona hata sijasikia ukiimba happy birthday na mtoto wangu anakuangalia, anakutazama sasa hivi.
Zubeda, umesema nini? Rudia, sijakusikia. Happy birthday, Bundi. God bless you. We love you, baby.
Asante sana. Sijui kama una la ziada. Namuona Akisa na akina Eric wameingia studioni.
Haya, naelezwa kwamba hauna la ziada. Na wapisha wenzetu Eric Latif, Ken Mijungu na Akisa Wandera wanaingia studioni kwa mengi zaidi kutoka kwetu. Hatuna la ziada. Usiku mwema.